Karibu tena, unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti hapa kwenye Sema na Citizen, ambapo tunazungumzia maswala ya afya katika kaunti. Kuna mtazamaji hapa hajasema jina lake, lakini anasema huduma kwa hospitali za rufaa za kaunti zimeshuka sana. Kuna wahudumu ndio, lakini hakuna vifaa, hakuna dawa, X-ray hazifanyi, reagents hakuna kwa maabara, hata mgonjwa akilazwa mnanunua kila kitu kutoka nje. Kuna mwingine hapa kupitia mitandao ya kijamii, kuna mmoja anaitwa Aisha anasema seneta amesema vizuri kuwa pesa zinazotolewa kwa kaunti huenda kwa afya ni kidogo, hazitoshi kufanya kazi inavyofaa. Ni bora serikali kuu kuchukua jambo la afya kijumla kwa vile kaunti zimeshindwa. Pia nazidi kusema kwamba la muhimu katika sekta ya afya ni wale wahudumu wa afya. Mwingine Chikamai Satia anasema serikali inapaswa kuongeza idadi ya wahudumu wa afya. Kaunti zina idadi ndogo sana ya madaktari na wahudumu wengine. Festus Ondigo anasema vile vile kuongeza idadi ya wahudumu wa afya na kuwapa kandarasi zinazofaa za utendakazi na kuimarisha ugavi wa fedha katika kaunti, mbali na kusambaza dawa na vifaa vinavyohitajika kwa wakati unaofaa. Kuna mwingine anaitwa General, anajiita Jenerali Ruben Tulele anasema serikali inaweza kuongeza ufadhili wake kwa sekta ya afya ili kuhakikisha kuwa kuna fedha za kutosha zinazopatikana kwa ajili ya kuweka miundo mbinu bora ya huduma za afya. Na kwa sababu muda ndio huo haunasi, Thuku, ulikuwa na jambo ambalo ulikuwa unataka kulisema kuhusiana na namna ambavyo kaunti zinaweza kuimarisha ama kuboresha afya haswa katika vituo vyake.
Yes. Nataka kwanza kuligusia jambo lile la ushirikiano baina ya sekta ya serikali na sekta ya kibinafsi. Kuna daktari mmoja kule kwetu anaitwa Daktari Kanina, na ako na kundi la madaktari wako nao. Unaona hizi barabara zetu zinajengwa kuelekea mpaka all the way, hii tunaita Northern Corridor. Inatoka hapa Nairobi, Thika mpaka huko Nyeri, na utapata hiyo barabara iko na changamoto za accidents, ajali zinafanyika sana. Sasa hawa madaktari wanataka waongee, waanzie na gavana wa kwetu na magavana ambao wako kwa hiyo njia yote, gavana Kiambu, gavana Kirinyaga, watengeneze ili wanaita rescue center. Inaweza kuwa based in Nyeri na inaenda mpaka na huku, inakava mpaka na huko Nyahururu na huko Mbeere. Yaani ya kwamba unajua wagonjwa wengi ama watu wengi wameathiriwa na ajali huwa wanaumizwa zaidi wakati wanaenda kuwa rescued. So wanataka wabuni kuwe na vituo vidogo vidogo kwa hiyo njia na ambako watu ukipiga namba madaktari watakuwa karibu, wanakuja wanachukua huyo mtu na ambulance. So
Kwa hivyo kuwe na ushirikiano wa kaunti ambazo zinapakana katika kuweka miundombinu ambayo inawafaidi wote.
Na waungane na hao madaktari wa kibinafsi. Serikali isaidie na pesa za kusimamisha hicho kituo na liwe na command center pale Nyeri.
Naam.
Jambo lingine, improvement ya hii mambo ya NHIF. Kama kule kwetu Nyeri wamekuja wametoa NHIF pale town, wameipeleka na huko hata wananchi hawawezi kuiaccess. Na unajua NHIF ni jambo moja inasumbua watu wetu sana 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 sana. Kwa hivyo hiyo inahitaji a lot of improvement. La mwisho, na ni nzuri manake tuko hapa na seneta, tuko na ametaja hili jambo la watu wetu kwenda kule nchi za nje.
Nje.
Ni kama hatuna any health policy ya watu wetu ambao wako nje. Kule kwetu kuna msichana mmoja anaitwa Martha Nyaguthi. Martha Nyaguthi anatoka pale inaitwa Ruruguti. Alienda Saudi Arabia miaka 8 iliyopita. Kwa bahati mbaya, in 2 months huyo msichana akapata kuumia. 8 years down the line, huyo msichana ako in a coma, in a foreign land. Hakuna daktari wa Kenya ashawahi kwenda kumhudumia, and we have a foreign mission in that country. Huyu msichana hata jamii yake ni kama ili give up. Tungetaka nawe mheshimiwa, mimi nakutuma msaidie, huyu ni dada yenu, juu unaona familia yake haiwezi ikamshukua ikamrejesha hapa.
Kwa hivyo unasema kuwe na mipango zaidi ya kusimamia afya hata watu wa Kenya wanapotoka nje.
Kuwe na mipango na hiyo particular case Huyu seneta wetu, because she is very effective, huyo msichana tungetaka.
Haya, mtaongea hayo yote baada ya kipindi. Senator, labda kauli yako ya mwisho kwa dakika moja kuhusiana na jinsi ambavyo taifa la Kenya na haswa kaunti zinaweza kuboresha utoaji wa huduma za afya.
Nikimalizia, ningependa kusema kuwa Mashirima, wakati nimesikiza maoni ya wananchi kwenye kaunti mbalimbali, wana imani kuwa kuna mambo ambayo yakifanywa njia fulani watafaidika, lakini kwa kijumla naona tumepiga hatua nyingi katika huduma za afya kama taifa. So nikimalizia, ningependa kusema kuwa bunge la seneti bado linasisitiza kuwa kaunti lazima zipewe rasilimali ya kutosha ili kupatia wananchi wale wa zile sehemu za chini huduma ambazo wanazihitaji, na kutakuwa na kurekebisha sheria hapa na pale jinsi nilivyotaja mara ya kwanza.
Ehe.
Wakati mwingine sheria hizi ni ili ziambatane na ruwaza ya 2030 na mambo mengine madogo madogo, na mwisho lazima wale stakeholders wa haya mambo ya afya wakae pamoja, walegeze misimamo na kukubaliana kwamba hili tunaweza kutimiza, hili litangoja, lakini tusije kwenye mazungumzo tukiwa na misimamo mikali tukiangamiza wananchi wa kawaida ambao wanatutegemea.
Naam, daktari, wewe ndio utakuwa na kauli ya mwisho kwenye jopo letu la afya hii leo.
Kwanza ningesema madaktari hawapati pesa nyingi, ambavyo imekuwa Wakenya wakiambiwa madaktari wanataka pesa nyingi kila wakati. Mimi mwenyewe nimesoma miaka 18 na kila mwaka napata 10,000. Hizo ni pesa duni sana kulingana na kila mwaka kwa mwaka ambao nimesoma napata 10,000 na nimesoma miaka 18 kufikia pahali niko.
Kila mwaka.
Mimi ni daktari wa uso. Tuko daktari 30 Kenya mzima. Kaunti nyingi hazina madaktari kama mimi, na hawataki kusomesha wenzetu waweze kupatia Wakenya hizo services zinazostahili, kwa sababu wanaona ni gharama sana. Na tukiona hiyo mambo yote tunazidi kupigana kusoma, malipo, madaktari wanachukizika, hawataki kufanya hiyo kazi. Nitasema hivi, healthcare, sekta ya afya ni kama gari, ina magurudumu manne. Gurudumu la kwanza commodities, madawa, lingine wafanyikazi, lingine miundombinu infrastructure, na mengine financing ya Wakenya kuweza kugharamika kupata faida za kiafya. Gurudumu moja likitoka kwa hilo gari, hilo gari halitakwenda kokote. NHIF inafaa kuboreshwa, but vile tumeona ni serikali za ugatuzi hazijaweza kuboresha NHIF, zinazidi polepole tu. Ukiangalia utaona ni kama NHIF inafanya, lakini kazi haifanyi vile, kwa sababu unaona wengi wanasema twende nje private, twende nje private. NHIF inabaki tukiangaliana tu. NHIF inafaa kusimamia Wakenya wote. Sasa kama ni kupata UHC haitawezekana kama hilo gari halitaweza kusonga. Dereva ni sisi. Sisi ambao tunaweza kushughulikia hii mambo yote, sisi kama wenye union, sisi kama wenye ambao tuna sheria ambazo tunatengeneza ambazo zinafaa kufanya.
Tunga sheria.
Naam.
So ningeomba tu sisi kama ambao tumepewa jukumu la kuweza kuwasaidia Wakenya tufanye kazi yetu kwa kujitolea na tuweze kuweza kupata hiyo article 43(1)A, right to healthcare. Ni muhimu kwa Wakenya wote wapate hiyo faida. Kenya ina madaktari wachache sana. Tuko short 40,000, 40,000, tuko short. Na sasa hivi tuko na excess kidogo, excess yenye si halali. 4,000 excess, kwa sababu hata hatujafikia idadi ya 40,000 kama vile WHO inasema.
Naam.
So kuna mengi ya kujadiliana na tunaomba maybe kwa vile siku zinaendelea tutaweza kutatua.
Naam. Asante sana daktari. Na naona hapa kuna ujumbe kutoka Duli Mchelsea, anasema yeye kauli yake ni kwamba huduma za afya zisalie katika kaunti. Anatuzungumzia kutoka kaunti ya Mombasa. Na bila shaka asanteni sana wageni wetu kwa kuweza kutusaidia kuelewa mahali changamoto zipo na ni njia gani ambayo tunaweza kutatua. Kiruga Thuku ambaye ni mwakilishi kutoka kaunti ya Nyeri, Daktari Kahura Mundia ambaye ni naibu mwenyekiti wa KMPDU na Seneta Esther Okenyuri ambaye ni mwanachama katika kamati ya afya bunge la Senate. Asanteni sana kwa kuungana nasi na mtazamaji, bila shaka mimi nachukua kauli hii moja kuhusiana na kwamba sekta ya afya ni kama gari na ina magurudumu manne, limoja likiwa na shida basi hilo gari haliendi kokote. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.